إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، حديثي معكم في هذه الجمعة عن خلق من أخلاق الإسلام، ألا وهو خلق الحياء. وما أدراكم ما الحياء؟ الحياء رأس الفضائل الأخلاقية وعماد الشعب الإيمانية، به يتم الدين وهو دليل الإيمان. وإذا تخلق الإنسان بهذا الخلق دل ذلك على نقاء سريرته وحسن أدبه ودليل الإيمان. إخوة الإيمان, mazungumzo yetu katika khutba ya leo ni kuhusu tabia katika jumla ya tabia njema za Kiislamu, wa huwa khuluqul haya, ni tabia ya Muislamu kuwa na haya, kuwa na haya. Waqad arrafahu al-Hafidh ibn Jarir, al-Hafidh ibn Hajar rahimahullahu ta'ala fi Fath al-Bari qailan: al-haya khuluqun يبعث صاحبه على اجتناب القبيح ويمنع من التقصير في حق ذي الحق. الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى katika kuieleza maana ya alhaya anatuambia alhaya ni tabia ambayo yampelekea mwenye kujipamba na tabia hii kuacha kila ambacho ni kibaya, na inamzuia kufanya kasoro katika haki ya mwenye kuistahiki haki hiyo. Ikhwata al-iman, khuluqul haya ina madhahir na suwar, wa min tilka al-madahir was-suwar al-haya'u min Allah tabaraka wa ta'ala. Katika sampuli za Muislamu kuwa na haya ni kumwonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kaifa yakunu alhaya min Allah tabaraka wa ta'ala? Wadhalika bimuqabalati ni'amihi bishukr wa awamirihi bilimtithal wa nawahihi bilijtinab. Kumwonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikhwata al-iman, kunakuwa katika kuzikabili neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzishukuru, maamrisho yake kwa kutekeleza, makatazo yake kwa kujiepusha na kukaa mbali nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam yawman min al-ayyam, wa hadha al-hadith خرجه الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه، قال عليه الصلاة والسلام: استحيوا من الله حق الحياء. قال الراوي: قلنا يا رسول الله إنا نستحي والحمد لله. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja anawaambia masahaba wake, muonieni haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumwonea haya. Masahaba wakamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, sisi twamwonea haya Mwenyezi Mungu na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, laysa dhaka wa innama al-haya'u haqqa al-haya au al-istihya'u min Allah haqqa al-haya.
An tahfadha ar-ra'sa wama wa'a walbatna wama hawa. Lakini kumonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumonea haya ni an tahfadha ar-ra'sa wama wa'a, ni uhifadhi kichwa chako na kilichokusanya kichwa chako. Ikawa kichwa hiki hukipomoshi kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, hukinyanyui kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa kuwadharau, na unahifadhi kilichokusanya kichwa, macho, masikio, mdomo na ulimi, ukawa wavitumia viungo hivi katika kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Walbatna wama hawa, na tumbo na kinachoungana na tumbo. Ulama wanatuambia ni uchi, mikono na miguu. Ukawa ni Muislamu wa kuhifadhi viungo vyako, unavitumia katika sehemu zenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Waltadhkuri almauta walbila, kumonea haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumonea haya ni uyakumbuke mauti. Wa madha ba'da almaut, na ni nini baada ya kufariki, ambako ni kumalizika na kuisha. Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia masahaba, waltadhkuri almauta walbila waman arada alakhirah, na yule ambaye ataka kufaulu na kuna lisaada kesho kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na janna ya Mwenyezi Mungu jalla wa ala allati 'arduha as-samawati wal ard. Waman arada al-akhirata taraka zinata ad-dunya, anaacha pambo la dunia. Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia masahaba, faman fa'ala dhalika faqad istahya min Allahi haqqa al-haya. Muislamu zamani anapoyatekeleza haya, huyu ndiye anaambiwa amemwonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumwonea haya. Katika madhahir ikhwat al-iman ya Muislamu kuwa na haya ni alhayau min almalaika, kuwaonea haya malaika. Na huku kunatimia kwa namna gani? Pale Muislamu anapobeba hisia hii kuwa malaika wako pamoja na yeye, wanasuhubiana na yeye katika nyakati zake zote, wala hawafarikiani malaika wale na yeye, ila katika halatu muayyana, kama anapoingia kukidhi haja. Wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Katika suwar za alhaya ikhwata aliman ni alhayau min annas, kuonea haya watu. Na huku kunatimia namna gani? Pale unapouhifadhi ulimi wako na mkono wako kuwaudhi wenzako. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kihakika ni yule ambaye wenzake wanasalimika na yeye na mkono wake na ulimi wake. Akawa Muislamu yule hazungumzi kibaya, Muislamu yule hamsengenyi mwenzake, hamfitinishi mwenzake, wala hamtii kasoro na dosari Muislamu mwenzake. Hadha huwa alhayau minan nas. Wa min suwari alhaya ikhwata aliman alhayau min nafsihi, yani Muislamu kuionea haya nafsi yake. Na vipi Muislamu ataionea haya nafsi yake? Ni pale anapoona haya sum'a yake na utajo wake mzuri kuharibiwa. Tumwangalie Yusuf alayhi salam wakati aliposhawishiwa na Imraatul Aziz na kumwita na kufunga milango na kumwambia haita lak, ay halumma ilayya, njoo kwangu mimi. Alisema nini Nabiyullah Yusuf alayhi salam? Ma'adha Allah, kujilinda ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, najilinda kwa Allah tabaraka wa Ta'ala, innahu rabbi ahsana mathwai, huyu mume wako ni bwana wangu, ndiye sayyidi wangu, na ndiye aliyeniandalia haya maandalizi mazuri, siwezi kumsaliti. Akaihifadhi sum'a yake, na hii ndiyo alhayau minan nafs, yani Muislamu kuionea haya mpaka nafsi yake. Ikhwata aliman, madhahir na suwar za haya ni nyingi, lakini tukizungumzia fadhail zilizopokewa kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam katika tabia njema hii ya Muislamu kuona haya, min fadhaili alhaya anna alhayaa khuluqun min akhlaqi alislam.
Haya, ikhwata al-iman, ni tabia katika jumla ya tabia njema za Uislamu. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia fi hadithin sahha anhu, inna likulli dinin khuluqa wa khuluq al-islami al-haya, hakika kila dini ina tabia zake. Wa khuluq al-islam, na tabia ya Uislamu al-haya, ni Muislamu kuona haya, ni Muislamu kuwa na hii sifa ya haya. Katika fadhail za alhaya, ikhwata aliman, anna alhayaa shu'batun min ash-shu'ab al-imaniyya, katika ubora wa haya ni kuwa haya ni sehemu katika sehemu ya iman. Mtume alayhi salatu wassalam fi hadithin kharajahu shaykhani fi sahihayhima qal al-imanu bid'un wa sab'una shu'batan au bid'un wa sittuna shu'bah faafdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq qala wal haya'u shu'batun min al-iman. Mtume alayhi salatu wassalam katika kutuonyeshea umuhimu wa Muislamu kujipamba na sifa ya haya, anatuambia iman ni sehemu 70 na ni vipengele 70 na kipengele cha juu ni kule kutamka la ilaha illa Allah, kipengele cha chini kabisa ni kuondosha udhia barabarani chenye kumuudhi Muislamu. Kisha akatwambia katika jumla ya vipengele vilivyobakia kutuonyeshea umuhimu wa Muislamu kuwa na sifa ya haya, akatwambia wal hayau shu'batun min al-iman, haya ni sehemu katika jumla ya sehemu za iman. Hadha in dalla ala shay'in fa inma yadullu ala ahamiyati hadha al-khuluq. Hili ndugu zangu likibainisha umuhimu, basi hakika laonyesha umuhimu wa Muislamu kujipamba na sifatul haya. Katika fadhailul alhaya, ikhwata aliman, ni kuwa sifa hii ni miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifatul haya min sifati Rabbi tabaraka wa ta'ala allati taliqu bijalalihi, hadhihi sifat allati la tudrikuhu al-afham wa la tukayifuhu al-uqul. Yaqulu an-nabiy alayhi salatu wa salam fi ma sahha anhu, inna Allaha hayyun karimun yastahyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hayy, ni mwenye kuona haya. Yastahyi, anamwonea haya mtu gani? Idha rafa'a ar-rajulu ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran khaibatayn. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwonea haya mja wake zamani anapoinyanyua mikono yake kuielekeza kwake yeye, anaomba katika kheri ya dunia na kheri ya akhira, kisha mikono ile Mwenyezi Mungu airegeshe patupu pasi na kutakabali dua yake. Ashahidu min hadha alhadith anna Allah tabaraka wa ta'ala min sifatihi alhaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake ni kuwa na sifa ya haya. Ikiwa ikhwata aliman, alhaya ni khuluqun min akhlaqi alislam, ikiwa alhaya ni shu'batun min ash-shu'ab al-imaniyya, ikiwa alhaya ni sifatun min sifati rabbi tabaraka wa ta'ala, hatuoni dharura siye Waislamu kujipamba na sifa hii, bali sifatul haya, ikhwata al-iman, katika fadhaili zilizopokewa ni kuwa sifa hii ni min sifati al-anbiya alayhim salatu wassalam, bali ni katika sifa za mitume. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia kutuonyesha yeye kuwa hii sifa ya haya ni sifa ambayo wamekuwa mitume alayhi salatu wassalam wakirithiana. Alipotwambia alayhi salatu wassalam, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna ma shi't. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kutuonyesha kuwa sifa hii ya haya ni sifa ambao wamekuwa wakipokezana mitume. Hakika katika kitu walichodiriki watu katika maneno ya utume, maneno haya idha lam tastahi, unapokuwa huna haya, unapokuwa huhisi haya, fasna ma shi'ta, fanya ulitakalo. Hii si maana kuwa Muislamu amepewa ruhusa ya kufanya mabaya, lakini Mtume alayhi salatu wasalam anatubainishia kuwa yule anayefanya mabaya ni kuwa amekosa sifa ya haya katika maisha yake. Ndipo akatwambia alayhi salatu wasalam, idha lam tastahi fasna ma tashau Walidhalika qala alqail: idha lam takhsha aqibata allayali wa lam tastahi fasna' ma tasha'u fala wallahi ma fi al'aishi khairun wala dunya idha dhahaba alhaya'u ya'ishu almar'u mastahya bikhairin wa yabqa al'udu ma baqiya al-liha'u. Musa alayhi salatu wassalam, tukimwangalia Nabiyullahi Musa alayhi salam, Mtume alayhi salatu wassalam yuthni alayhi khaira fayaqul inna Musa alayhi salam kana rajulan sittiran, kana rajulan hayiyan sittiran yastahi an yura shay'un min jasadihi au shay'un min jildihi istihya'an minh. Hii ni tabia ilikuweko kwa mitume alayhi salatu wassalam. Musa alayhi salam, Mtume anatusifia akituambia hakika ya Musa alayhi salam kana rajulan hayiyan sittiran, alikuwa ni mtu wa kuona haya sana, alikuwa ni mtu wa kujisitiri sana, hakuonekani chochote katika mwili wake kwa sababu ya haya, mpaka wakamtuhumu yeye Banu Israila kuwa huyu Musa namna anavyojifinika finika, hii ni ishara kuwa ana kasoro katika mwili wake. Mola Subhanahu wa Ta'ala akataka kumtakasa mtume wake kutokamana na tuhuma za Banu Israil. Siku moja Nabiyullahi Musa alayhi salam amekwenda kuoga, akavua nguo zake na akaweka kwenye jiwe. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma aliyoitaka yeye alitaka kumtakasa Musa alayhi salam kutokamana na tuhuma za Banu Israil. Basi katika kuoga kwake, alipomaliza na kwenda kutaka kuchukua nguo zake, anaona zile nguo alizoziweka zimeondoka. Mara akiangalia analiona jiwe linatembea, na huku jiwe lile limebeba zile nguo zake. Akawa Musa alayhi salam aliita lile jiwe thawbi hajar, thawbi hajar. Kwa hikma aliyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jiwe lile likatembea mpaka likafika kwenye mkusanyiko wa Banu Israili. Wakamuona Musa alayhi salam katika umbile zuri zaidi alilomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamwona katika hali ambayo Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala amemtakasa na yale maneno waliokuwa wakiyasema kwake yeye alayhi salatu wassalam. Ashahidu min hadha anna hadha alkhuluq kana min akhlaqi al-anbiya. Hii tabia ya Muislamu kuwa na haya, hii tabia ya haya ikhwata al-iman, ni tabia ambayo ilikuweko kwa mitume alayhi salatu wassalam. Amma Rasulullah alayhi salatu wassalam fakana almathala al'a, mtume alikuwa ndiye mfano wa juu wa kupigwa katika kuonyesha mtu ana tabia njema hii ya haya. Walidhalika masahaba wanatuambia katika hadithi iliyokuja fi sahihain, kana an-nabiy alayhi salatu wassalam ashadda hayaan min al-'adhra'i fi khidriha wa kana an-nabiy alayhi salatu wassalam idha kariha shay'an arafnahu fi wajhihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna wanavyomsifu masahaba, wanasema mtume huyu alayhi salatu wasalam alikuwa na haya nyingi zaidi ya mwanamwali wakati wake. Maanake wale wasichana wadogo ambao hawajaolewa wakati wa mtume alayhi salatu wasalam walikihifadhiwa kwenye sehemu fulani, yani kila nyumba ambayo ina mwanamwali ndani yake alikihifadhiwa sehemu fulani kwa sababu ya haya nyingi iliyokuwa kwa banati wakati wa mtume alayhi salatu wasalam. Sasa haya ya mtume ni zaidi ya huyo binti ambaye amejihifadhi nafsi yake kwenye chumba kile, mpaka mtume alayhi salatu wasalam anapochukia jambo fulani, ilikuwa kwa haya yake hawezi kusema. Masahaba walikimtambua katika uso wake alayhi salatu wasalam. Ashahidu min hadha anna khuluq alhaya kana min akhlaqi alanbiya alayhim salatu wassalam. Ikhwata aliman, katika kuonyesha fadhail za Muislamu kujipamba na sifa ya haya ni kuwa haya ni katika sifa za malaika. Haya min sifati almalaika, ni katika sifa za malaika. Haya anayehadithia As-Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha, anasema siku moja Mtume alayhi salatu wasalam amelala nyumbani kwangu. Amelala namna gani? Amelala fil hali kashifan an fakhidhaihi au saqaihi, ili hali nguo yake imepanda, miguu yake inaonekana au mapaja yake yanaonekana. Haya anayasimulia nani? As-Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa an abiha. Anasema fastadhana Abu Bakr, mara Abu Bakr akaja kutaka idhini kuingia. Faadhina lahu an-nabiy alayhi salatu wassalam fatahaddatha thumma dhahab. Mtume alayhi salatu wassalam akampatia idhini Abu Bakar, Akaingia akazungumza na Mtume alayhi salatu wasalam, wa huwa ala tilka alhal, fil hali Mtume yuko katika hali ile ile ya kufungua miguu yake. Alipotoka Abu Bakar, thumma istadhana Umar, kisha akaingia Umar kutaka idhni. Mtume alayhi salatu wasalam akampata idhni Umar kuingia, na akabakia katika hali yake ile ile, akazungumza na Mtume akaondoka. Mmoja katika wapokezi wa hadithi anatuambia kuwa haya matukio hayakutokea yote katika wakati mmoja, lakini yalitokea katika masiku kadhaa. Mtume alayhi salatu wasalam alipozungumza na Umar na kumalizana naye akaondoka. Thumma dakhala Uthman, alipoingia Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume alayhi salatu wasalam fajalasa fasawa thiyaba, Mtume akaketi vizuri, kisha alafu akafanya nini? Akateremsha nguo zake. Haya matukio anayaona Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwa macho yake. Alipozungumza na Mtume alayhi salatu wasalam, Uthman alipomalizana naye akaondoka, Aisha mwambia Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, dakhala Abu Bakrin falam tahtasha lahu wa lam tubali. Alipoingia Abu Bakar hukuonekana na uso wa bashasha na kumpokea, kwa sababu ulimwona ni mtu wa kikawaida na ulikaa katika hali yako hiyo hiyo. Akaondoka. Fadakhala Umar falam tahtasha lahu wa lam tubali. Alipoingia Umar hali ilikuwa namna hiyo hiyo, lakini falamma dakhala Uthman jalasa wa sawaita thiyabak, ulikaa vizuri na nguo zako ukaziteremsha. Mtume alayhi salatu wasalam anamwambia Aisha, ala astahyi min rajulin tastahyi minhu almalaika, Aisha, simwonei haya mtu ambaye malaika wanamwonea haya. Hii ni dalili ikhwata aliman kuwa haya pia ni sifa katika sifa za malaika. Haya hii ni sifa katika min sifati rabbi tabaraka wa taala. Haya hii ikhwata aliman ni sifa katika min sifati alanbiya. Haya ni katika sifa za malaika alayhim salatu wassalam. Bali haya ikhwata aliman ni miftahun likulli khair. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia alhayau la yati illa bikhair. Katika ubora wa haya ni kuwa sifa hii ya haya haiji illa kwa khairi, bali katubainishia Mtume alayhi salatu wassalam anna alhayaa khairun kullu, haya ni khairi yote. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin. Alhamdulillah ala ihsanih والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، إخوة الإيمان, katika kupiga mifano ya watangulia wetu wema waliojipamba na sifa hii ya haya, nitataja mifano miwili yaliyopatikana katika wanawake. Na kwa nini nahusisha mifano hii kwa wanawake? Kwa sababu sifa ya haya ikhwata al-iman ni haki zaidi iwe kwa wanawake kuliko kwa wanaume. Lakini leo tuko katika zama ambazo ikhtalata alhabilu binnabil, imekuwa mwanamke wa Kiislamu leo hana haya, ashindwa na mwanamume. Namna maisha yalivyokuwa na namna almadiyat taghat ala nufusina wa ghattat fina. Tukiangalia katika wakati uliotangulia kabla ya Mtume alayhi salatu wasalam, wale mabanati wawili wa Nabiyullahi Shuaib waliopambana na Musa alayhi salam, na Musa kuwasaidia wao na kuwanyeshezea wao maji, walipokwenda nyumbani na kutoa habari kwa mzee wao, na mzee wao kutoa amri Musa aitishwe, Mola subhanahu wa ta'ala anatuambia nini? Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Maneno mafupi, maneno yaliyokuwa wazi. Aya hii yaonyesha kuwa huyu binti yake Shuaib alayhi salam alikuwa na haya. Fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, kule kutembea kwake kulikuwa na haya. Leo angalieni banati wetu, angalieni dada zetu, angalieni wake zetu wanapokuwa barabarani, wanakuwa na haya ama hawana? Wanakuwa namna gani?
Hii ni ishara kuwa haya imekosekana katika maisha yetu. Angalieni huyu binti tamshi ala istihya, kisha anamwambia nini Musa alayhi salam? Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Maneno mafupi, duna istirsalin, duna hiwarin, duna niqashin, maneno mafupi yaliyokuwa wazi, bila ya kulegeza sauti, bila ya kwenda huko na kule, maneno yako mafupi, yako wazi. Hii ni haya ambayo ilikuweko kwa waliokuwa kabla yetu sisi. As-Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Ummu al-Mu'minin as-Siddiqa bint as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anha wa an abiha, anatuambia nilikuwa nikiingia nyumbani kwangu, kuntu adkhulu baiti alladhi dufina fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa abi, nilikuwa nikiingia nyumbani kwangu alikozikwa ndani yake Rasulullah alayhi salatu wasalam, wa abi, na baba yangu. Anasema Sayyida Aisha, fa adha'u thawbi fa aqulu innama huwa zawji wa abi, nikiingia nyumbani kwangu filhali wamezikwa mabwana hawa watukufu, nilikuwa nikitoa mtandio wangu. Kwa nini? Nilikuwa nikisema aliyefariki ni mume wangu na baba yangu. Anatuambia nini Sayyida Aisha? Falamma dufina ma'ahum Umar, Umar alipozikwa pamoja na wao, fawallahi ma dakhaltu albayta illa, sikuingia nyumbani illa wa ana mashdudatun alayya thiyabi hayaan min Umar. Hii ndiyo haya iliyokuwa kwa sahabiyatu Rasulillahi alayhi salatu wassalam. Anasema nana Aisha, alipozikwa Umar pamoja na wao, wallahi sikuingia tena nyumbani ila fil hali nimejifunika kwa sababu ya kumwonea haya Umar, na amefariki. Ikhwatal iman, hii ndiyo haya ambayo imekosekana katika zama zetu. Tukiangalia katika suwar za dhahabu alhaya fi hadhihi alazmina, ni almujaharatu bilmaasiya, ni muislamu kujihirisha maasiya. Yani namna tulivyokosa haya, muislamu anafanya mambo yake faragha, kisha alafu akiingiliwa ni asubuhi anamfuata mwenzake na kumwambia amiltu albarihata kadha wa kadha. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia kullu ummati muafa illa almujahirin, umma wangu wote ni wenye kupata msamaha, kila mmoja katika umma wangu ni mwenye kupata msamaha, illa almujahirin, isipokuwa wale wenye kufanya maasi ya wazi wazi. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akatupigia mfano na kutuambia wa inna min almujahara an ya'mala ar-rajulu bil-layli 'amalan, ni muislamu kufanya jambo usiku faragha, hakuna aliyemwona katika maasi yale, amelala fil hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemstiri. Kisha asubuhi anaamka anamfuata rafiki yake na kumwambia amiltu billaili kadha wa kadha, usiku jana nilifanya jambo fulani na jambo fulani. Huyu subhanallah, Mola subhanahu wa ta'ala amemsitiri. Yusbih wa yakshifu sitra Allahi anhu, anaamka na filhali anaifungua ile istara, stara ya Mola subhanahu wa ta'ala kwake yeye. Katika madhahir ikhwata al-iman ya kukosekana haya katika zama zetu hizi ni ifshau al-asrar az-zawjiyya, ni muislamu kufichua na kuweka wazi zile siri za yeye na mkewe ndani nyumbani. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia katika watu ambao ni shari zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala manzilatan yawm al-qiyama ni ar-rajulu yufdhi ila imra'atihi wa hiya tufdhi ilayhi thumma yanshuru sirraha, ni mwanamume amjilie mke wake na mke amjilie mume wake, kisha wanapoingiliwa ni asubuhi, mume yule aenda kutana na rafiki yake ampe habari za jana usiku, ama mke yule akae na rafiki yake jirani ampatie habari ya aliyoyafanya yeye na mumewe faragha. Ikhwata al-iman, huku ni kukosa haya. Tukiangalia katika madhahir ya dhahabu al-hayai fi hadhihi al-azmina ni kashfu al-aurat, ni Waislamu wa kiume na wa kike kukaa uchi. Leo mpate Muislamu mwanamume amevaa nguo imembana, nguo ile imechora uchi wake. Aina alhaya? Haya iko wapi? Kisha Muislamu huyo anakuja kusali, amekuja kusali akirukuu nguo inapanda, nguo aliyoivaa inachora uchi wake. Na mwanamke fi shari' amepasua nguo zake, buibui lake liko wazi. Aina alhaya? Aina alhaya ikhwata aliman? Bali katika madhahir za kukosekana haya katika zama zetu ni tashabuhu rijali bin nisa wa tashabuhu nisai birrijal, wanaume kujifananisha na wanawake na wanawake kujifananisha na wanaume.
Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia laana Allahu almutashabbihina min arrijali binnisa walmutashabbihati min annisai birrijal. Hawa wana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wanaume wangapi leo wanavaa mavazi ya kike? Ni wanaume wangapi leo utampata amevaa mkufu, amevaa bangili, amevaa vipuli, kisha ajita Ali na Abdullah? Mwanamume gani huyu? Mwanamke leo amevaa nguo za kiume. Iyadhan billah, aina alhaya? Bali katika madhahiri ya kukosekana haya katika zama zetu, ikhwata aliman, ni khuruju nisai mutaattiratin mutabarrijatin safiratin, ni wanawake kutoka filhali wamejipaka manukato, filhali wamevaa na hawakuvaa, wamekosa haya. Mtume alayhi salatu wasalam anawapasha habari hawa wanawake wanaotoka majumbani mwao filhali wamejipaka manukato ili wanaume wapate kusikia harufu zile, hao ni wazinifu. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia hakuna mwanamke yoyote atakayetoka nyumbani kwake hali ya kuwa ni mutaatira, apite maskani wanaume wameketi ili wapate harufu yake nzuri, fahiya zania, fahiya zania. Hadha kalamu nabii alayhi salatu wassalam. Ikhwata aliman, wanawake leo wanatoka majumbani mwao kwa kukosa haya, kasiyatin ariyat, wamevaa lakini fil hali hawakuvaa. Na Mtume alayhi salatu wasalam min mu'jizatihi alkhabariya qal sinfani, nikimaliza, sinfani min ahli an-nari lam arahuma rijalun lahum siyatun kaadhnabi al-baqar yadribuna biha an-nas wa nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ru'usuhunna kaasnimati al-bukhti al-maila la yadkhulna al-janna wala yajidna rihaha wa inna rihaha latujadu min masirati kadha wa kadha. Wa sadaqa Rasulullah alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia kuna mapote mawili sijayaonapo katu. Haya mapote mawili yatakuja fi akhiri zaman. Kutakuwa na wanaume wameshikilia fimbo na vikoto kama mikili na mikia ya ng'ombe, wanapiga nayo watu. Kisha akatuambia kundi la pili ni wanawake ambao wamevaa lakini filhali hawakuvaa kwa kukosa haya. Na hawa wanawake ni wanawake gani? Ni dada zetu, ni banati zetu, ni wake zetu, ni mama zetu. Wanawake hao wanatoka majumbani mwao wamevaa, filhali hawakuvaa. Mailatun mumilat, wao wenyewe ni walegevu, kisha wanajilegeza kwa wanaume, wamefurisha vichwa vyao. Mtume alayhi salatu wasalam anasema wanawake hawa hawaingii peponi, bali wacha la kuingia peponi, hawa hata harufu ya janna hawaisikii, na harufu ya janna yapatikana kwa masafa kadha na kadha. Hii ni ishara kuwa watakuwa mbali zaidi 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 na pepo. Nasalullah salamata wal afia. Nasalullah tabaraka wa taala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula an yahdiyana li ahsani alakhlaq la yahdi li ahsaniha illa hu, wa an yasrifa anna sayyi'aha la yasrifu anna sayyi'aha illa hu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi, وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وإحسانا وجودا وكرما وامتنانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر.